Okay, kwa jamii ya Western Kenya ambayo ni Luhya Nation, viongozi wale ambayo wamewahi kuangalia interest ya watu ya Western ni viongozi watatu peke yake. Number one, Masinde Muliro. Number two, Wamalwa Kijana. Number three, Natembeya. Kwa sababu viongozi wengi wamekuwa wakiangalia matumbo zao huko Western. Viongozi Western imekuwa na viongozi wengi, na tukikuja kuangalia, wengi wanaangalia interest ya tumbo yao kuliko kuangalia interest ya jamii pamoja. Sababu ile ambayo nasema Masinde Muliro alifanya mambo mazuri sana kwa jamii ya Western ama kwa jamii ya Mulembe wakati wa kabla uhuru na baada ya uhuru. Ukikuja kuangalia Western hawajakuwa na tatizo ya ardhi sana, kwa sababu viongozi kama Masinde Muliro walitetea sana hawa jamii. Yaani uwizi ya ardhi haikufanyika kama vile sehemu zingine vile uwizi ya ardhi ilifanyika Kenya yetu. Masinde Muliro alikaa farm kule Nyanza, Jaramogi alikaa farm, ndio hiyo jamii ikakuwa na ardhi, angaa hata kama population ni mingi na wako na ardhi ambayo wanaweza kujivunia. Ukikuja kuangalia kama ingekuwa ni viongozi wetu wa sasa, wangepora ardhi, mtu mmoja angepora ardhi ya Western yote amalize, kwa sababu walikuwa na opportunity. Sasa tukiangalia Peter Salasya akipiga vita Natembeya, mtu mwenye tunaweza kuweka kwa hadhi moja ya viongozi ya Western, nasema vijana, tafadhali twende polepole, tuunite jamii ya Western. Tukipata kiongozi mwenye anaangalia interest ya jamii mzima ya Western kama Natembeya, tuunge mkono, tuangalie vile tutaendelea na hii uongozi ambayo saa hii tunayo hapa Kenya. Leo ni hayo tu. Peter Salasya, nyamaza, mpe nafasi Natembeya aongoze Mulembe Nation. Leo ni hayo tu.